Waendesha bodaboda katika mtaa wa Tandale sokoni wilaya ya Kinondoni wamelalamikia ukamatwaji holela unaofanywa na askari jamii katika maeneo yao. Wakizungumza na EATV wamesema jeshi la polisi likishirikiana na askari jamii wamekuwa na utaratibu usiokuwa mzuri katika kuwakamata, jambo ambalo linaweza kuwasababishia ajali.
Bodaboda ni kazi kama kazi zingine, watuangalie, watusaidie na watujali tukiwa barabarani, kwa sababu zamani kazi ya bodaboda ilikuwa ni kazi kama ya vijana ama kazi kama ya watoto, lakini sasa hivi wapo watu wazima wanahamia kwenye bodaboda wanafanya kazi hii. Na ukiangalia sana wale wezi wengi waliacha wizi wakaingia kwenye bodaboda.
Unaweza ukawa unaendesha hivi unaenda labda ikatokea defender sawa mbele yako. Kwa hiyo katika target yao wao kukukamata, unakuta mara imekukatizia kwa mbele. Umeona? Sasa unakuta saa nyingine wewe umewahi kuiona, lakini kwa kuwa unajua kuna ni kitu gani ambacho kitafata, unakuta mtu anaweza akaanza kugeuka mbio mbio, watoto wengi nini, ukamkosa mtoto, ukakosa kujiumiza wewe mwenyewe kwa sababu ya changamoto kama hizo.
Madereva bodaboda, kwa sababu bodaboda kama bodaboda washajua sasa hivi kwamba pale kunapokuwa na foleni tu kwamba kuna ukamataji wa bodaboda, yani muda wote ule. Na wanaofanya hivyo sio kwamba labda ile ni watu, ni maaskari wakubwa wa trafiki wanasimamisha magari ili wakamate bodaboda. Lakini ukamataji wao mtu unaweza ukamkamata kiustaarabu, lakini nafikia sehemu tunarukiana kama vile labda mtu jambazi, kumbe mtu anatafuta riziki. Sawa. Kwa hiyo mimi kero yangu kama hiyo, mimi naomba kama serikali iwaangalie bodaboda kwamba ukamataji si hatukatai kukamatwa, lakini kuwe na ustaarabu.